Au madhabahu za shetani. Hiki ni kiunganishi kilichopo katika ulimwengu wa roho, chenye sura na picha halisi, kinachounganisha mwanadamu na shetani anayetawala kwenye ulimwengu wa giza. Ni kiunganishi kabisa chenye sura na picha halisi kwenye ulimwengu wa roho, kinachomuunganisha mwanadamu aliyeko hapa. Hao wanadamu wajanja wajanja hao. Hao unaona anasema ngoja wewe nitakukomesha, anakwenda anabeba jogoo na kwenda kwa mganga. Ngoja wewe nitakuonyesha, anataka enda akakutengue nyonga, anabeba kuku anapeleka kwa mganga. Sasa hao watu wako hivi, wao wana kiunganishi chao ambacho kinaitwa madhabahu za kishetani. Hebu sema leo, ninaharibu kabisa kila madhabahu za kishetani zilizojengwa kuniharibia mimi katika jina la Yesu. Mnapoona ajali, mnapoona magonjwa yanatokea, mnapoona mtu amekufa ghafla, ati wanasema ni pressure kupanda kafa ghafla, mnapoona mtu amelala hajaamka, mjue kuna madhabahu moja ya kishetani lazima itakuwa imeshughulika. Lazima kuna ujanja ujanja umefanyika hapa, sio kawaida. Eti alikuwa mzima kabisa alafu kafa ghafla? Hapana, kuna kimadhabahu kilikuwa kinanena afe. Kuna kimadhabahu kilikuwa kinaongea ajinyonge, anywe sumu. Baba moja siku moja anasema, mchungaji, kuna roho inanisumbua inaniambia kajiue, roho inaniambia kanywe sumu, roho inaniambia. Nikamwambia kuna kimadhabahu kinanena. Akasema kweli, maana kuna mtu nilikorofishana naye akasema atanitengeneza. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema walimuona anaenda kwa mganga, inawezekana ni yeye, lakini nasikia sauti nasema kajiue, kanywe sumu. Nikaona hii ni madhabahu inaongea mahali, kimadhabahu cha kishetani. Madhabahu za kichawi zinapoongea huku mnasikia miajali mpu. Madhabahu za kichawi zinaponena huko huku mnasikia mtu jamani, ghafla tu gari limeacha njia limempitia, kumbe kuna mwenzio yuko analoga kule, afe. Mnanisikia vizuri wapendwa, eh? Wachawi hawana adabu, na ndio maana mimi huwa napenda kuwashughulikia wachawi, maana hawafai. Hebu sema amen, amen, amen. Hebu sema amen, amen, amen. Na kwenye mji huu tunaanza operation ya kuwashughulikia wachawi. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Uwezo huo tunao, nguvu hiyo Yesu ametupa. Tunaanza operation ya kushughulikia wachawi na mitunguli yote lazima iungue na iteketee moto kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Kwa hiyo kuna madhabahu za kishetani zinazowaunganisha hawa wanaokwenda kwa waganga na shetani. Ili mtu aongee na Lucifer lazima aende kwenye madhabahu ya mganga. Ndio maana anakwenda kwa mganga. Mganga yule is like an agent. Is like an agent. Yeye ni agent ambaye kazi yake ni kuunganisha watu na shetani. Mganga ni agent wa kumuunganisha mtu na shetani. Kwa hiyo mganga yeye anatafuta wateja. Kwa hiyo wateja wala anawaunganishia na shetani. Shetani maajenti wake hawa waganga wa kienyeji hawa ni maajenti kwa jina la Yesu. Na kwenda kinyume na kila agent wa kipepo kwenye mji huu kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hesabu sura ya 23 mstari wa 4. Shetani ili iwe rahisi kuwapiga watu, kuwanyonga watu, lazima ione madhabahu yake kwanza imejengwa. Hesabu 23:4, karibu usome.
Kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 4.
Aha.
Mungu akakutana na Balaamu,
Mungu akakutana na mganga wa kienyeji anaitwa Balaamu.
naye Balaamu akamwambia,
Naye Balaamu akamwambia,
nimetengeneza madhabahu saba,
nimetengeneza tayari mimi mganga, nimetengeneza vimadhabahu saba hivi, nataka Israeli anyongwe.
nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja
Na mimi nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja yaliyoshiba juu ya kila madhabahu.
na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Asante sana. Hii ilikuwa ni order, ni special order. Jamaa moja linataka Israeli afe. Lilikuwa linaitwa Balaki. Balaki mfalme wa Moabi. Alikuwa apendi akiwaona Israeli, anapenda tu wafe. Yaani kuna mtu akikuona unatembea anapenda uwe marehemu. Kuna mtu apendi kuona tunacheka na mwenzako. Kuna mtu apendi kuona tunanyanyua miguu na kutembea na kuja kanisani. Ila yeye anataka asikie jamaa yule yuko mahututi na karibia kufa. Yeye kwake ndio sherehe. Kama alikuwa na mpango wa kula pilao na nyama choma, siku hiyo atakula pilao. Kisa amesikia mtu wa Mungu ana shida. Leo kama Mungu Wangu aishivyo, shida ya aina yoyote iliyotumwa na irudisha ilikotoka kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nasema tena, leo narudia tena, nasema leo, sikiliza, nasema leo, kila shida iliyotumwa na irudisha ilikotoka kwa jina la Yesu. Wapo watu wabaya sana kwenye hii dunia. Akikuona umeamka una swaki, unapiga mswaki, yani mtu anatamani asikie yule mama hajaamka, jamani amepitiliza. Hey, watu wamejaa, kuna msiba nyumbani kwako, yeye basi ndio safi. Atafungulia redio lake, ataliweka mishingeli, lengo anasherehekea, maana hawezi kuweka gospel, anasherehekea. Tunawatokomeleza wote, tunawatokomeza kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo Balaki alikwenda kwa mganga anaitwa Balaam. Akamwambia eti mganga, mimi nataka Israeli afe. Mimi sipendi hata ninavyomuona anatembea. Kwanza namuona kichefuchefu. Nataka uniulie Israeli mganga. Eti si unaweza mganga? Mganga hajawahi kukataa. Mganga hata kama anashindwa atakwambia naweza. Haleluya. Mganga hata kama anashindwa atakwambia anaweza. Mganga akasema mimi naweza hiyo kazi. Akamwambia basi naomba nilogee loga wafe hata leo ikibidi. Mganga akasema sawa, sasa hebu nenda kalete sadaka. Unaona waganga wanadai nini? Mnaona waganga wanadai nini? Halafu cha ajabu wewe unakuja mikono mitupu kwa Mungu, huna sadaka. Wakati mwingine sio kwamba huna, imo mfukoni lakini huwezi kutoa. Ila angalia waganga wanadai sadaka. Kasome vizuri Hesabu 23. Mganga anamwambia Balaki, mganga anamwambia mfalme, mganga anamwambia Balaki, sikutengenezei laana mpaka nione sadaka yako umeleta. Kwa hiyo jamaa akaondoka, akasema sasa ni sadaka gani? Waganga wanapanga aina ya sadaka ya kutoa. Huwezi ukatoa kila sadaka, ila kuna sadaka wanapanga wao. Huku kwa Mungu utaambiwa toa chochote unachobarikiwa, utatoa 500. Lakini mganga alisemaje? Hebu rudia dokta kusoma hapo. Soma ule mstari, soma ule mstari wa kwanza na wa pili.
Hesabu 23 mstari wa kwanza na wa pili.
Soma hapo.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7,
Za kishetani hizi. Angalia wanachopanga. Ng'ombe waume wangapi?
7 na kondoo waume 7, 7.
Alafu na kondoo waume. Ishia hapo hapo. Hili jambo ukimwambia muumini leo tayari ameshaacha kanisa. Leo leo. Kwanza usimwambie 7. Huyu wa 500 huyu mwambie tu 1000. Utamuona Jumapili. Kisa imeongezeka 500. Lakini jamaa anaambiwa nenda kalete ng'ombe waume 7. Ng'ombe mmoja ni hela nyingi. Wafugaji wa ng'ombe wanajua. Ng'ombe 7 ni mamilioni ya pesa haya. Kondoo mmoja ni hela nyingi. Kondoo 7 ni pesa nyingi hizo. Jamaa akapeleka 7 na 7 14, wanyama 14 akapeleka kwa mganga. Kwa hiyo mganga akatengeneza kimadhabahu hapa. Hiki kinasema afe Israeli, afe Israeli, na hiki kingine afe Israeli, na hiki kingine afe, na hiki vikapangana vimadhabahu mpaka 7. Biblia inasema akamwaga damu ya kila ng'ombe na kila kondoo juu ya kila madhabahu. Kwa hiyo wanyama 14 damu zao zikamwagwa kwenye madhabahu 7. Kwa hiyo kila madhabahu moja ilikuwa inabeba wanyama wawili. Lengo anatengeneza ajali mtu afe.